Sasa sikiliza, shetani ni mjinga. Wewe unapigana na mwenzako ambaye umerusha ngumi 9, hakuna iliyompata hata hii, alafu unaendelea kupigana. Huo ugomvi shetani nao. Sasa mimi nilikuwa na sera hii, nikipigana na mtu nikitumia mbinu zangu zote, nikagundua kwamba nimerusha ngumi 5, amekwepa, tunaahirisha ugomvi, najipanga upya lini? Kesho yake. Sasa sikia, huyu kiumbe ambaye anaitwa Lucifer akawadanganya wenzake. Fungu la 12, nataka nionyeshe ujinga huyu jamaa. Hivi niwaulizeni swali, ukipiga ngumi jiwe, anayeumia nani? Ndio ujinga wa shetani huo. Eti anataka kumuua Mungu. Isaya 14 fungu la 12 hadi la 14.
Jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi.
Haya.
Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa.
Sikiliza. Endelea.
Nawe ulisema moyoni mwako.
Alisema wapi?
Moyoni.
Ehe.
Nitapanda mpaka mbinguni.
Nitapanda mpaka wapi? Ehe.
Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu.
Yaani anataka malaika wote wawe chini, awe juu kabisa. Ehe.
Nami nitaketi juu ya mlima wa Mungu mkutano.
Ehe.
Katika pande za mwisho za kaskazini.
Yaani anataka apande huko. Shida nikifanya hivi mnamkumbuka yule bwana mwingine yule. Ehe.
Nitapaa kupita vimo vya mawingu.
Anataka azidi kitu gani? Sikia, ehe.
Nitafanana na yeye aliye juu.
Yaani anakuambia Mungu akiwa na kiti chake hapa na mimi nitakuwa na cha kwangu. Ngoma draw. Endelea kidogo bwana.
Lakini utashushwa mpaka kuzimu.
Sikiliza, atashushwa mpaka wapi? Ehe.
Mpaka pande za mwisho za shimo.
Yaani utaenda mpaka chini mwisho kabisa huko, ehe.
Wao wakuonao watakukazia macho.
Yaani wale ambao walikuwa wanakufahamu kwamba uko vizuri watakukazia macho, yani wanashangaa. Ehe.
Watakuangalia sana wakisema, Je, huyu ndiye aliyetetemesha dunia?
watasemaje? Stop kidogo. Jamani, shetani ametetemesha nini? Mpaka anasema hivi ndiye aliyekuwa anatetemesha dunia, maana mnamuona na yeye amekaa hapo chini ameomba po. Sasa utaniuliza alikuwa na uzuri gani mpaka awe na kiburi kiasi hiki? Wewe unajidai ni mzuri. Lucifer alikuwa mzuri bwana. Wewe hapo usipopiga tu marashi kidogo hali ya hewa inabadilika. Mwenzako alikuwa ananukia. Ndio maana hata watu wanaojua majini, majini mengi sana yana kiharufu harufu fulani hivi kizuri. Viudiudi ndio kazi zao. Sasa ngoja nikudokeze kidogo muone alivyokuwa mzuri alafu akapigwa chini. Fungua Ezekiel. Mzee umefika? Wewe ulijuaje naenda Ezekiel bwana? Wewe mwinjilisti wewe. Huyu mzee hatari kabisa huyu. Mumpe afanye mkutano hapa. Haya, Ezekiel 28. Huyu mzee ananitabiria tu ninapoenda tu anajua nitaelekea huko. Ezekiel ngapi? 28. Hebu angalia fungu la 12 hadi 18. Nataka muone Lucifer alivyokuwa, kwa nini akawa na kiburi. Ehe.
Mwanadamu, umfanyie maombolezo mfalme wa Tiro.
Ndio.
Umwambie, Bwana Mungu asema hivi.
ndio, Ehe.
Wewe wakitia muhuri kipimo, umejaa hekima na ukamilifu wa uzuri.
Sikilizeni. Alikuwa ana hekima na ukamilifu wa nini?
Wa uzuri.
Yaani kwa akili alikuwa nazo. Tuko sawa? Ndio maana anadanganya watu leo kwa kutumia nini? Akili zimo. Unajidai eti watu wanasema tunataka tunene kwa lugha, tuombe kwa lugha ili shetani asisikie tunachoomba. Unacheza wewe? Akili zimo. Anaelewa. Hebu stop kidogo bwana. Niwaelezee watu. Siku moja kuna watu walimpigia kelele shetani kule nchi ya Wayunani. Ni hadithi tu hii. Hao jamaa wakapiga kelele wanasema, shetani wewe kila kitu kibaya unasema wewe tu. Kwa nini ubadiliki? Tabia yako mbaya. Acha watu wakifa ni wewe, watu wakiwa na hili ni wewe. Kwa nini wewe usijiulize uache tabia mbaya, tabia mbaya, tabia mbaya? Sasa hii hadithi inasema Shetani akajitokeza huyo sharp, akaambia yule mtu, haya, nimekuja. Hii habari ya kunisema sema hapa, nimekuja. Wewe ungesimama hapo? Huyu mtu akawa jasiri. Nataka nikuonyeshe kwamba shetani pia naye anadanganya kwa kutumia nini? Akili. Shetani akamwambia, mimi sina matatizo yoyote, watu wenu ndio wenye shida. Sasa ngoja nikuonyeshe watu walivyo na shida. Wanasema shetani akachukua kibuyu cha asali akachovya kidole. Kumbuka nimekuambia hii ni hadithi ya watu gani? Wagiriki. Wanasema alivyochovya kidole kwenye asali akapaka kwenye ukuta, akamwambia yule mtu, nataka tukae na wewe, utawahadithia wenzako, mimi sio mbaya. Tuko sawa? Mzee, ukumbuke ulipoishia, eh? Sisimizi wakafuata asali, wakaanza kula. Walivyokula ile asali, hadithi hii inasema mjusi akaona sisimizi, si ni chakula chake, naye akaja akala sisimizi. Paka akamuona mjusi, akamrukia chop. Mbwa akamuona paka, mbwa na yeye akamrukia. Mwenye paka akamuona mbwa, akasema huyu mbwa gani anayekula paka wangu? Akamuua yule paka. Mwenye paka akamuona mwenye mbwa akiwa na huyu anayeua sasa hapa. Wakapigana sasa, kwa nini unaua paka mbwa wangu? Ngumi, ngumi. Watoto wa upande huu wakaona baba yao anapigwa, wakaja wakagombelezea, na wale wakaja. Huyu akaona ndugu, kijiji kizima. Shetani akamuuliza, mimi ndio nimewagonganisha hawa? Yule mtu naye kwa ujinga wake akasema hapana. Amesahau aliweka asali ni nani? Shetani anadanganya kwa kutumia nini? Akili. Endelea mbele kidogo tuone hekima zake. Ehe.
Ulikuwa ndani ya Edeni, bustani ya Mungu.
Alikuwa ndani ya Edeni, bustani ya nani? Ehe.
Kila jiwe la thamani lilikuwa kifuniko chako.
Stop. Jiwe la thamani lilikuwa ni kifuniko. Niangalieni. Mimi hapa nimefunikwa na nini? Limetengenezwa kwa kitu gani? Pamba, tetroni. Si ndio hivyo eh? Eti ndio nimependeza, nimevaa pamba. Sasa ona mavazi ya Lucifer ilikuwa ni yapi? Yataje, ehe. Endelea.
Akiki.
Mnajua madini yanaitwa hakiki nyie? Mmewahi kuyaona? Ndio kifuniko chake, ehe.
Na yakuti manjano.
Unajua madini yanaitwa yakuti manjano nyie? Kuna mengine hapa yakitajwa mpaka wewe umekula viazi vya moto. Usipoangalia unakosea, ehe.
Na almasi.
Umesikia? Nyie mnachimba, mwenzako ilikuwa mavazi almasi hizo, ehe.
Na zabarajadi.
Hebu sema. Ehe.
Na shohamu.
Na shohamu mnaijua nyie? Ehe.
Na yaspi.
Yaspi, ehe.
Na yakuti sawami.
Sawa, unaona mzee ameshachanganya tayari. Amekosea.
Samawi.
Ni ya yakuti samawi. Yaani ni aina ya madini ambayo ukiyatazama hivi yanafanana na mawingu mawingu hivi. Yaani hata ukiyapata hivi ukaweka hapa, watu wanaona kama umevaa mawingu mkononi. Mwenzio ndio mavazi yake hayo, ehe.
Na zumaridi.
Na zumaridi. Endelea.
Na baharamani.
Hebu semeni hiyo. Mbona mmechanganya? Na nini tena?
Na dhahabu.
Na dhahabu.
Kazi ya matari yako na filimbi zako kuwa ndani yako.
Ehe. Kumbe alikuwa na filimbi ziko ndani ya kwake tu. Ehe.
Katika siku ya kuumbwa kwako zilitengenezwa tayari.
Achia hapo. Waimbaji wetu hapa kwa wameimba sana, mwisho ni sauti ngapi? Kuna ya kwanza. Lucifer alikuwa anatoa 12 yeye peke yake. Ndio maana akakubalika. Yaani akisimama kwanza, akitembea tu hivi, akiimbisha kwaya yake tu, akifanya hivi tu cha madini tu. Umeona eh?
Tena kuna sehemu tumeiacha hapo, alikuwa anatembea juu ya mawe ya moto. Yaani kuna mawe ya moto ambayo ukisimama hivi nimeungua. Yeye mwenyewe anamwambia subirini waonyeshe. Tunaweza kutembea juu ya mawe. Anapanda pale sharp. Yeye haungui, anacheza cheza tu pale juu ya mawe ya moto. Ndio maana akamwambia malaika wengine, hata mimi naweza kuwa Mungu. Wakasema tumekubali unaweza. Maana hata malaika wanaambizana, nani anabisha ambaye anaweza kutembea juu ya mawe ya nini? Kama kuna mtu anabisha hapa anyoshe mkono ajidai kama anajikuna tu. Umesikia? Akadanganya theluthi ya malaika wakamfuata. Ndio leo tunawaita majini, ndio tunawaita mizimu. Mtu asikudanganye eti kuna majini wazuri na majini wabaya. Uongo, wote ni wabaya tu. Hakuna jambazi mzuri na jambazi, wote majambazi tu. Hii vita inaendelea mpaka sasa hivi, lakini habari njema ni hii, tunashinda kwa damu ya Yesu Kristo. Hata hivyo nawashangaa watu ambao unakwenda kwa mganga eti unachinjiwa mbuzi, unachinjiwa kuku, unapakwa damu. Kati ya damu ya Yesu na damu ya kuku ipi kubwa? Umewahi kuona mganga wa kienyeji ambaye anataka sukuma wiki au nyanya? Nyanya chungu. Akwambie ili upone niletee mlenda. Mmewahi kuona? Wote wanaagiza vitu gani? Nyama gani? Hey! Sijai kuona anaagiza mtindi. Ugonjwa wako niletee glasi ya mtindi. Hamna. Waongo wakubwa. Mna mganga wa kienyeji hapa? Eh? Huku hamna eh? Eh? Angekuja leo ningemuita na yeye hapa mbele. Hapa mbele ningemuita leo hapa hapa. Eh? Yupo? Ah, kama yuko humu ndani nionyeshe. Anyoshe mkono kama anajikuna tu hivi. Wale hawana chochote, Yesu wetu ana nguvu. Kwa mfano hawa watu waliopona leo sasa hivi hapa, ingekuwa ni mganga wa kienyeji, angeshakuwa ameshapiga vitu vingi hapa. Na nyimbo nyingi sana, na ngoma. Sisi tumepiga ngoma hapa. Tunaamini ya kwamba maisha na kifo na ufufuo wa Yesu Kristo ni kwa ajili yetu sisi. Haleluya. Aliishi, akafa, akafufuka kwa ajili. Kinachotufanya twende mbinguni ni kwa sababu Yesu Kristo ametuwezesha sisi, sio matendo yetu mazuri. Umenisikia? Eh? Naongea na watu au na binadamu? Sio matendo yetu. Tunaenda mbinguni kwa sababu ya Yesu. Utaniuliza matendo mazuri yana kazi gani? Matendo mazuri ni matokeo ya watu waliompokea Yesu. Yaani ukimpokea Yesu hutakunywa tena pombe, ujiimbi. Eh? Ukimpokea Yesu hutaiba ng'ombe. Ukimpokea Yesu hutaenda kwa waganga. Yesu ndiye anayetupatia matendo mema. Akiwa kwetu uzima wa milele ni hakika. Kwa hata kama ukijiona umeanguka kwenye dhambi, usije ukasema nimeanguka kwenye dhambi naona mimi napotea milele. Kimbia kwa Yesu haraka sana, omba msamaha, unarudi katika mstari. Haleluya. Maana shetani anajua kuzomea. Ukianguka kwenye dhambi tu anakuzomea na kwambia hilo, si uliahidi kabisa kwamba hutafanya dhambi, ona umefanya tena. Jehanamu ya moto ni ya kwako. Na unasema kweli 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 kabisa. Unakuwa kama Yuda. Tunataka watu kama Petro, wakiambiwa dhambi zao wanaungama. Haleluya. Kuna Petro humu ndani nini? Kumbe ndio maana ameitikia amina kubwa sana. Ila Yuda Iskariote ndio hakuna humu. Msingi wa 10 wa kanisa hili tunaamini wokovu. Wasabato wengi wakiulizwa umeokoka wanasema hapana. Mnakosea. Msingi wa imani namba 10 wa hili kanisa ni wokovu. Umenisikia? Nisikilizeni. Bila kuokoka huwezi kwenda mbinguni.
Najua nimewatisha, maana mliambiwa hamuokoki. Kama uokoki, jehanamu ni ya kwako. Tuko sawa? Niwasomee msingi wenu hapa. Namba ngapi nimesema? Kwa upendo na rehema zisizo na ukoma, Mungu alimfanya Kristo asiyejua dhambi kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili katika yeye tupate kufanywa wenye haki. Umesikia? Huu ni msingi wa kanisa gani? La Wasabato. Sasa kwa nini mnakataa kuokoka sasa? Sikiliza. Kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, huwa tunahisi hitaji letu, tunakiri hali yetu ya dhambi, tunatubu makosa yetu na kumwamini Yesu kama Mwokozi na Bwana, kama mbadala na kielelezo. Imani hii iokoayo. Imani hii inafanya nini? Ehe, huja kupitia kwa uwezo wa kiungu wake aliye neno, na ni karama ya neema ya Mungu. Kwa njia ya Kristo tunahesabiwa haki, tunafanywa kuwa wana na binti za Mungu, na tunakombolewa kutoka katika utawala wa dhambi. Na waulizeni, mmeokoka hamjaokoka? Eti unaulizwa umeokoka? Ah, sisi huwa hatuokoki. Kwa hiyo mnafanyaje? Mnapotea? Jamani, nimetunga au nimewasomea cha kwenu? Tunakombolewa. Nimesikia hicho kitu hicho. Watu wanasema hapana, sisi hatuokoki tunaongoka. Si ndio hivyo eh? Sasa sikilizeni niwaambie, huwezi kuongoka kama hujaokoka. Niwape maana zake mbili. Kuokoka cha kwanza tumesoma hapa, tunatolewa katika nguvu za nini? Za dhambi. Yaani ukimwona mtu yuko kwenye maji anahitaji kufa, unamuokoa. Si ndio maana yake? Kuokolewa ni kutolewa katika mazingira ya kifo. Kuongoka ni kubadilika. Sasa nikuulize, unamvalisha sweta akiwa kwenye maji au nje ya maji? Sasa unakataaje kwamba eti wewe huyu huokoki ila unaongoka? Ni sana mtu yuko kwenye maji unamdundika majaketi. Kama umenielewa nipungie mkono. Kuongoka ni kubadilika, si ndio hivyo? Kinachotangulia ni kumtoa mtu kwenye maji kwanza, ndipo tumbadilishe. Tunavua nguo zake mbaya, tunampa nguo nzuri. Kwa hiyo unaokoka kwanza ndipo uongoke. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa. Umeanza kuelewa sasa eh? Kati ya kuokoka na kuongoka kinachotangulia ni nini? Haleluya. Sikia sasa. Msingi namba 11 ni kukua katika Kristo. Kwamba kwa kifo chake pale msalabani Yesu alizishinda nguvu za uovu. Ina maana kwamba katika maisha ya Mkristo tunakuwa kila. Ulikuwa unavuta sigara, sasa hivi. Ulikuwa muongo, sasa hivi. Lakini pia sisi kwa kupitia Yesu Kristo hatuogopi nguvu za giza. Anasema hivi, yeye ambaye alizitiisha roho za pepo wakati wa huduma yake duniani, amezivunja nguvu zao na kufanya maangamizi yao ya mwisho yawe ya uhakika. Haleluya. Yaani mashetani yote na majini yote unayoyaona yalishamalizwa nguvu zake. Ndio maana ukiyakemea kwa jina la Yesu tu shop. Umenielewa? Kuna mtu hapa uliambiwa una majini au unasumbuliwa na pepo wachafu na unajifahamu eh? Yupo? Nyosha mkono, usiogope. Walikuambia kwamba unasumbuliwa na mashetani kwa muda gani? Miaka mingi tu. Yanakufanyaje? Tumbo la uzazi. Wewe una watoto wangapi? Wawili. Umeolewa? Kwa hiyo kwenye tumbo la uzazi inakuwaje? Inatoka mara kwa mara. Unataka upone? Unaitwa nani? Edina. Shika tumbo lako hapo ulipo sasa hivi. Shika tu na mkono wako wa kulia. Unaona mimi nilivyoshika? Shika hivi. Bana tumbo lako kwa dakika chache. Niambie hapo kwenye tumbo sasa hivi unasikiaje?
Sasa hivi hapo. Sikilizia pale pale. Sasa hivi hapo. Nisikilize tumbo kwa ndani, unasikiaje? Niangalie mimi. Unasikiaje? Kama usikii kitu niambie sisikii kitu. Minya vizuri. Unaniangalia mimi hapa. Kichwa unakisikiaje? Eh?
Kuna uvimbe fulani unatoka vile unapungua.
Mmesikia?
Ndio.
Endelea tu wewe, endelea. Unausikiaje sasa hivi? Ongea kwa sauti.
Haupo.
Jamani, hiki tunachokisoma ni kweli sio kweli? Kweli. Hakuna nguvu ya giza inasimama mbele ya Yesu Kristo. Walishaishiwa. Unajua shida ni nini sasa? Shetani anajua kupiga mkwala kweli kweli. Ai, ai, ai. Mmewahi kuona wale mbwa ambao wanabweka, alafu ukiwafanyia tu hivi pa, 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 wanakimbia? Shetani anajua kupiga mkwala. Hai. Sasa hiyo aliyokuwa amejaa kwenye tumbo kwa dakika chache tu. Kwani nimemuombea? Mimi si nimemwangalia tu. Yaani shetani naye anaelewa. Huyu jamaa anavyonipiga jicho hivi, anaweza akanirushia mshale, kilichopo nijiongeze. Niondoke mapema kabla hali ya hewa haijachafuka hapa. Haleluya. Msiogope wachawi. Hawana kitu kwenu ninyi watoto wa Kristo Yesu. Haleluya. Sisi tunaamini msingi wa 12 kwamba ni kanisa, ya kwamba Mungu ana kanisa lake ambalo ni jumuiya ya waumini wanaomkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Haleluya. Sisi tunaamini ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato limetengwa na Mungu kwa ajili ya kuhubiri ujumbe maalum ambao makanisa mengine hawana. Ile ya kwanza nimesema kanisa ni jumuiya ya waumini wote wanaomkiri Kristo. Tuko sawa? Anglikana ni kanisa sio kanisa? Je, Baptist ni kanisa sio kanisa? Je, TAG ni kanisa sio kanisa? Hao wote ni kanisa. Haleluya. Lakini hili kanisa la Masalio limepewa ujumbe maalum. Lutheran ni kanisa sio kanisa? Nao wana ujumbe wao tofauti na sisi. Ila huu kanisa la Wasabato limechukua jumbe zote, limechanganya kwenye kikapu hiki na lina ziada kuliko wale. Ndiyo maana kabla wataalamu hawajasema Coca-Cola ni mbaya, sisi tulitangulia kusema. Kweli si kweli? Na aliyetufundisha hii habari ni binti wa darasa la 3 aliyefunuliwa na Mungu. Lakini wanaosema leo ni wanasayansi waliokubuhu. Lakini binti wa darasa la 3 alianza kusema zamani. Tuko sawa? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba kuna kanisa la Kristo linajumuisha watu wote wanaomkiri Kristo Yesu. Lakini kuna kanisa la Masalio ambalo limetengwa. Lakini tunaamini umoja katika mwili wa Kristo, ya kwamba kanisa pamoja na kwamba ni jumuiya ya washiriki ni wengi, lakini kila mmoja ameitwa kufanya kazi yake. Hakuna aliye bora kuliko mwingine. Mimi nahubiri hapa, kuna mtu anayechukua video anatumia kazi yake kwenye mwili wa Kristo. Kweli si kweli? Mimi nahubiri hapa, kuna mtu amekaa kule wa PA system anashughulika na masuala ya sauti, anatumia kazi yake. Kuna wengine wako hapa ndani ya kanisa, wao ni pua kwenye mwili wa Kristo. Kwani mwili wote ni pua? Mwili wote ni masikio? Kuna wengine hapa ni pua. Unasema mchungaji, mimi sikuelewi. Muumini ambaye ni pua yukoje? Muumini ambaye ni pua, yeye kazi yake ni kusikia harufu mbaya kanisani. Anaweza tu akaangalia kwaya akamwambia hii kwaya ninavyoitazama haiko sawa. Unamuuliza kwa nini? Sasa sielewi. Inabidi mwenye karama ya macho aje afanye nini? Yaani mwenye karama ya pua yeye tu anaweza kuambia huyu binti na huyu mvulana ninavyowaona. Umewaona wapi? Hata mimi sielewi elewi. Inabidi mwenye karama tena ya masikio aje aanze kufanya nini? Asikilize hivi, hii kelele iko sawa kweli? Alafu kuna mwingine ana karama ya miguu. Tuko sawa?
Mnataka mjue karama ya miguu ni ipi? Kuna watu hawawezi kuhubiri Injili, ila kazi yao ni kutoa pesa. Ha? Kazi yao ni kuchangia nini? Akisikia kuna mkutano wa Injili mahali fulani, anakwambia chukua hii hapa. Akisikia chukua hii hapa. Hata msione nahubiri namna hii, nina watu wanaoniunga mkono, nisingeweza kununua hii kamera mnayoiona hapa. Hii kamera mnayoiona hapo ni sawa na bajaji. Ningetoa wapi hiyo hela? Lakini kuna watu ambao wanakuambia tu, mchungaji, chukua hii kamera, chukua. Yaani wao ni nini? Ni miguu, ndio kazi yao. Kuna wengine anakupigia simu kabisa, anakuambia bwana, hebu niambie una shida gani huko kwenye kazi ya Injili, tuunge mkono. Wako tayari. Karama ziko nyingi, tofauti tofauti kabisa, ziko nyingi kabisa. Kuna wengine wao kazi yao ni macho, kutazama, anatazama maeneo, anakwambia pale bwana, nendeni mkafanye mkutano hapa, hapa mkafanye hivi. Kuna wengine wao ni mikono, kazi yao ni mikono. Unajua mikono ina tabia ya kufariji, tuko sawa eh? Kwa hiyo hao kazi yao, nakwambia mchungaji, huko ulipoenda kuhubiri umekuta watu hawana nguo, namwambia ndio, mimi nina suti 9 hapa, peleka. Hiyo ni mikono, tunaita mkono msaidizi. Umeona karama zilivyo katika kanisa. Usidharau mtu. Ubora wa mtu kanisani haupimwi kwa shule aliyosoma, unapimwa kwa Yesu aliyempokea. Haleluya! Kwa hiyo msibaguane kanisani, huyu unajua, hapana, wote ni kitu moja. Tunaamini kitu kinaitwa meza ya Bwana, ya kwamba tuliachiwa kielelezo kila mara moja katika robo, miezi mitatu kwenye kanisa hili tunashiriki meza ya ambao ni mkate usiotiwa chachu na divai isiyotiwa chachu. Tunaamini ile ni ishara ya mwili wa Kristo na ile divai ni ishara ya damu ya nani? Tunaamini ubatizo wa kuzamisha ndani ya maji mengi, ya kwamba ubatizo wenyewe tu kwa maana yake ni kuzamisha ndani ya maji. Tunaamini karama katika huduma, kila mmoja na karama ya kwake, mwingine uponyaji, mwingine kuhutubu, mwingine imani, mwingine miujiza, mwingine kunena kwa lugha. Maana nilivyosema mwanzoni, ungesema kwa hiyo unapinga kunena kwa lugha. Hapana, sisi tunaamini kunena kwa lugha kwa mujibu wa Biblia. Ananena kwa lugha atafsiri, na kama hawezi kutafsiri, kuna mwingine mwenye karama ya kutafsiri. Kama mwenye karama hayupo, ananena kwa lugha nyamaze. Sio unasimama hapa unaanza kupiga tu lugha bere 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 chaka papa trichu chapa. Tuambie ina maana gani? Kama hujui maana yake, unasema Roho Mtakatifu ndo amenijalia. Ajalie pia na kuelewa maana yake. Tunaamini karama ya unabii. Katika karama kuna karama ya nini? Na manabii wa Mungu wa ukweli huwa hawajitangazi kwamba mimi ni nabii David Mbaga. Manabii wafanya nini? Hawajitangazi. Na tuliona kwenye kanisa hili karama hii ilionekana kwa huyo binti wa miaka mingapi? Oh, wa darasa la tatu. Alianza kazi yake kwenye miaka 17 kama sijakosea. Kwa hiyo kuna karama ya unabii. Tunaamini sheria za Mungu zinadumu mpaka lini? Leo. Tunaamini mojawapo ya sheria ni sabato ya siku ya saba, ambayo ni ishara ya uumbaji lakini ukombozi katika Kristo Yesu. Tunaamini uwakili, kwamba sisi wote ni mawakili wa Kristo. Mali tulizopewa ni za Bwana wetu, karama tulizopewa ni za Bwana wetu. Tunaamini katika msingi wa 22 mwenendo wa Kikristo, ya kwamba lazima mwenendo wetu uonyeshe sisi ni akina nani. Haleluya. Huwezi kuchaguliwa kuwa katibu mkuu wa wizara au waziri alafu unavaa suruali imeshuka huku chini. Si mmewahi kuona vijana wa design hiyo? Yaani cheo ulichopewa na Kristo Yesu, lazima tabia yako nayo ifanye nini? Ibadilike. Majirani zako wajue kabisa kwamba Kristo Yesu yuko ndani yako. Haleluya. Hata mbwa wako, kuku, kondoo wajue umempokea Yesu. Oh. Najua unasema mchungaji, watajuaje? Nakupa ushahidi wa Biblia. Biblia inasema hubirini Injili kwa kila kuku ni kiumbe, mbwa, mbuzi.
Ile tabia yako ya kupiga mbuzi ovyo ikome kwa jina la Yesu. Mbuzi watu hana kosa, unamtafutia jiwe la maana. Yaani ukimpokea Yesu mpaka mbuzi wanajiuliza, huyu mzee siku hizi vipi? Mbona hatupigi ovyo? Haleluya. Tunaamini ndoa ya kwamba ndoa ni ya mume na mke. Hatuamini katika ushoga sisi. Ushoga ni haramu. Haleluya. Kanisa la Wasabato linaamini ndoa halali ni ya mume na nani? Tena kwa makubaliano na kupewa utaratibu huu na serikali, kwa kupewa cheti. Kwa hiyo kanisa hili linaamini ukifungia ndoa serikalini ni halali. Tuko sawa? Na ukifungiwa ndoa kanisani nayo ni nini? Ukifungiwa ndoa ya kimila na watu waliopewa leseni na serikali ni halali. Tatizo hapa Tanzania hatuna wazee wa mila wenye leseni. Kwa hiyo usije ukakimbilia ukasema kumbe ni halali hata hiyo. Naenda kwa wazee wa kimila, wa Kigogo na kuuliza walipewa leseni na nani? Kanisa hili naamini kutunza familia yako vizuri, kwamba usizae tu ukasema kila mtoto anakuja na bahati yake. Hamna. Zaa watoto wa kadri utakaweza kuwatunza. Haleluya. Kanisa hili naamini kwamba Yesu Kristo anakuja mara ya pili, tena kwa haraka sana, na dalili zote zinaonyesha kwamba anakuja. Kanisa hili naamini kwamba kuna kufa, lakini pia kuna kufufuliwa. Haleluya. Kanisa hili naamini ya kwamba Yesu atakapokuja hapa duniani tutachukuliwa mbinguni, watakatifu wote tutaenda mbinguni. Ukikuta ukiwa hai unabadilishwa, ukikuta umekufa kama ni mtakatifu unafufuliwa. Tutakaa mbinguni miaka 1000. Baada ya miaka 1000 tutashuka tena hapa. Nisikilize, acha hizi kauli za kusema hapa duniani sio kwetu. Nataka nikupe taarifa, hapa ni kwetu. Yaani mbinguni kwenyewe tunaenda kwa miaka 1000 hii. Tukimaliza miaka 1000 tunarudi hapa. Kule tunaenda tu kwenye matembezi. Tuko sawa? Kwani watu wakioana siku na honeymoon? Wanaenda honeymoon hotelini. Alafu baada ya hapo wanaenda kwao. Kwa hiyo tutaenda mbinguni kwa miaka 1000 kwa mujibu wa Biblia. Na baada ya hapo tunarudi tena hapa. Tukirudi hapa tutakuwa katika nchi mpya, mbingu mpya. Hakuna kulima tena kwa shida. Yaani kulima ni starehe. Ukilima kidogo umepata. Ukiwa na vimbuzi kidogo vinazaa mapacha 7 7. Haleluya. Hakuna magari tena. Unasema sasa jamani bodaboda iko wapi? Ukihitaji kwenda tu Msunjulile unafanya tu hivi, umefika. Ukihitaji kwenda Nairobi ni kwa mguu, hakuna jasho, umefika. Ukiamua utumie farasi, farasi na yeye mnajadiliana, farasi naye anapata raha kukubeba. Hakuna jasho na hakuna magonjwa. Kuna mti umetajwa kwenye Ufunuo unatoa matunda 12. Mti huu kila mwezi na matunda yake. Mwezi wa papai ni papai tu. Ni papai ambazo ukizila unatamani kufumba macho kwa utamu wake. Haleluya. Alafu Biblia inasema majani yake yanaponya mataifa. Kwa lugha nyingine, hakuna magonjwa pale. Nani ambaye hataki kwenda kwenye hiyo nchi mpya jamani? Wangapi wanasema nami natamani? Mpokee Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.